Subiri kwanza nikakuandalia chai.
Ah, sasa hivi hamna. Wasikia nawahi kazi mke wangu eti.
Baby, subiri bwana.
Usubiri.
Eh.
Hamna. Sasa kuna kazi hivi na hapo ifanye kazi nikachoka nikaacha kazi kule sawa. Jama.
Eh.
Sasa hivi mke wangu sasa hivi nawahi kazini sawa. Maana kama nikirudi mke wangu eti.
Basi kazi njema mpenzi wangu.
Kwa wangu kupendaga.
Na mimi nakupenda pia.
Eti.
Haya, nakupenda.
Ah.
Sina kupenda tu.
Samahani bosi, kuna kampuni hapo ya Tanroad inahitaji saini yako hapo.
Bila samani. Ah, inahitaji saini.
Ndio bosi hapo.
Ah, vizuri. Nimekuchanganya kidogo.
Umenichanganya bosi hapo.
Ah.
Bosi, ngoja niendelee na kazi hapa.
Hebu ngoja kwanza.
Ndio bosi.
Alafu mbona leo siku hizi simuoni kazini?
Ah, bosi mwenyewe hapa nimefika asubuhi sijamkuta.
Kulikoni?
Yaani mwenyewe hata sielewi, sijui kapata changamoto gani kule nyumbani kwake kule.
Na unajua huyu kijana yani sumbua akili, yani mambo yangu hayaendi, yani mpaka nawaza yeye.
Ata bosi atakuja tu bosi, vumilia vumilia.
Hivi sasa hivi ana siku ngapi hadi kazini?
Ah, hapana, siku kama vile tatu vile simuoni mwenyewe hapo kazini hapo.
Yaani kijana. Basi kwa atanikuta tu, yani mambo yangu yani hayaendi.
Basi poa bosi.
Mpaka nawaza yeye tu, yani kazi za jitahidi basi.
Poa bosi, poa bosi. Usijali bosi.
Haya, mimi niko hapa, ngoja niendelee na mambo fulani hapa.
Ah, poa bosi.
Mimi mpaka nakuwa nawaza nimwachishe kazi.
Hapana bosi, nitazungumza naye tu nitakuelezea.
Leo kila siku na kwa nini hujaribu kumpigia simu yake?
Nilijaribu kumpigia simu yake ilikuwa haipatikani.
Atanikuta tu.
Ah, Mr. Joy.
Ah, ni aje Mr.
Habari ya asubuhi.
Ray? Safi.
Salama tu.
Fresh kabisa, si wazima hapa.
Kazi vipi hapa?
Ah, tunaendeleza taratibu taratibu hapa.
Ehe.
Kuna kazi
Ila habari za hapa ni ngumu sana. Yaani ni mbaya, yaani kiufupi ni mbaya.
Ngumu kiaje?
Hivi una muda gani hauji kazini?
Sasa hivi bosi na siku kama tatu hivi.
Na siku kama tatu.
Sipo kazini hapa bosi.
Hivi kwa nini mimi naona mipango zangu sana zinafeli sana na nimefuatilia sana. Mpaka imebidi nije kazini mimi mwenyewe hapa. Unaona? Sasa yani mpaka nawaza.
Nisamehe bosi, nilikuwa na mambo ya kifamilia kule.
Hivi kwa nini usinipe taarifa? Simu hazipo.
Simu bosi hapo kwa kweli hapo.
Na kupigia simu mpaka umezima.
Au hapo simu kule nikwambia bosi hapo nilisahau kwa kweli bosi hapo.
Kulikoni?
Yaani mawazo yalikuwa mengi kule kwenye yaani familia ilikuwa inanisumbua sumbua kule yani bosi.
Unanicha.
Bosi hapo naomba nisamehe tu bosi hapo kwa kweli hapo.
Yaani mimi kwa upande wangu mimi msamaha sina. Yaani hapo cha kufanya.
Bosi naomba nisamehe bosi, naomba nisamehe. Nisamehe bosi, sina kazi nyingine ya kufanya.
Ulikuja mweupe hapa. Utarudi mweupe.
Nisamehe bosi. Naomba nisamehe bosi.
Yaani akili yangu mimi inachanganyikiwa kabisa. Tena inachanganyikiwa hasa.
Bosi. Nisamehe bosi.
Kwanza maamuzi ambayo nilikuwa nimefikia mbali sana. Kwa hiyo nimefikia mbali sana, tena sana. Unaona? Basi mimi nakupatia nafasi moja. Yaani ya mwisho, ya mwanzo na mwisho. Yaani ukija kuipuuzia hiyo nafasi, sitakupa nafasi nyingi.
Ah, bosi.
Na yule shukuru bosi, nashukuru bosi, nashukuru bosi.
Ndio.
Bosi samahani.
Bila samani.
Imeingia zile document bosi, kama umeshaanza kusaini.
Yaani nakwambia nafasi ya mwanzo na mwisho, sitakupa tena nafasi nyingine.
Bosi. Hata hivyo asante bosi, sawa. Nilikuwa sina kazi nyingine ya kufanya. Sasa hivi bosi umenisamehe basi bosi. Sasa hivi nitajirekebisha, nitahudhuria kila siku nitakuwa hapa asubuhi bosi.
Yaani mpaka unanichanganya kabisa. Yaani basi endelea na kazi zako.
Bosi naomba nisamehe bosi, naomba nisamehe. Haya bosi. Ah, mke wangu.
Ah, karibu mume wangu.
Ah, asante mke wangu.
Karibu za kazi.
Nitakaje mke wangu ni nzuri mke wangu. Naona fanya usafi hapa eti.
Ah, karibu hamna kwanza. Uoge kwanza.
Nioge.
Eh.
Ah, mke wangu sasa hivi nikwambie sawa.
Hamna kuoga kwanza.
Sasa hivi nikwambie sawa, nikwambie. Yaani hapa kichwa kimechanganyikiwa hapa sawa. Kimechanganyikiwa kichwa.
Kwa nini?
Hey, yaani hapa mawazo mengi sana nikwambie sawa. Na mafari kwa nani yaani nimeshindwa kupata mafari kwa nani kwa usikie mke wangu. Toka baadaye.
Basi poa, karibu ndani.
Pumzika kwanza ndani kwanza mke wangu mweti.
Haya, karibu. Haya, niambie baby, nimebaki na wasiwasi, sijui umeniambia kuna neno nataka kuniambia. Niambie.
Yaani kwambie sasa hapa.
Mdogo wangu ambaye alikuwa anasoma chuo.
Ndio.
Sasa hivi nataka sasa hivi aje hapa hivi, aje asubirie hapa hivi mpaka atakapofungua chuo chao. Eh. Halo mdogo wangu.
Halo kaka.
Vipi?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, nimefika hapa stendi ya mabasi alafu mimi kusoma wenyeji.
Ah, stendi eti.
Eh, nipo hapa stendi ya mabasi hapa.
Unasikia? Ulizia nyumba kama kwa lei hapo na kiti jeusi jeusi hapo hivi sawa?
Mm.
Fika hapo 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 nje hapo gonga mlango sawa, hapo ndio kufungulia sawa mdogo wangu.
Haya poa kaka, usijali.
Wai sasa eti.
Haya kaka.
Haya, hamna shida mdogo wangu.
Haya poa.
Karibu sana hapa nyumbani eti.
Usijali kaka.
Eh, karibu sana utakuwa unakaa hapa. Eh, humo humo ndani humo. Nimeshaona kuoa. Sasa hivi? Ah, samahani tu. Samahani tu. Eh. Bwana karibu. Eh, karibu sana.
Hey, Shem karibu.
Asante.
Shem
Kuja hapa nyumbani. Kuja ukaa nyumbani hapa hivi sawa? Ndio huyu shemeji yako.
Kwa kaka.
Eh?
Kwa ndo shemeji.
Huyu eti? Eh. Huyu ndio mke wangu hapo kipenzi changu huyu.
Karibu shemeji.
Eh? Au vipi kwani hapo?
Asante.
Eh.
Haya. Karibu sasa ndani.
Karibu bwana humu ndani humu.
Kafala. Kafala. Kafala.
Anze kumuulizia.
Noeli,
Naam mkuu.
kwa nini Ray hahudhurii siku hizi kwenye kikao?
Mkuu, hata mimi sifahamu aliko.
Kalamu, unaweza ukaniambia?
Hapana mkuu, na mimi sifahamu.
Lei,
Naam mkuu.
unaweza ukaniambia kwa nini siku hizi hahudhurii kwenye kikao?
Jamani, huyu shemeji nimetokea kumpenda. Sasa nifanye nini ili nimpate? Shemeji mzuri kweli. Acha tu niwaze, nitampata tu. Nitampata. Mimi na akili nitampata.
Shem jamani, Shem msaada, shemeji yangu. Shem msaada, Shem.
Shem, shida nini?
Shem umeme, Shem shoti.
Umefanyaje umeme?
Shoti Shem.
Eh. Sasa mbona sioni?
Shoti bwana, sijui imetokea wapi shoti.
Kwa umeungua au?
Madhaifu yangu ulojionea unitunzie sana. Ulikuwa hujui kununa, nilikufundisha umenuna
Shem, mimi nakutaka, Shem, mimi nakupenda.
hujui kuzila nikakufundisha umezila mazima.
Shem. Shem, mimi nakupenda bwana. Shem, mbona hivyo lakini?
Mkuu nisamehe, nilikuwa na mgeni.
Huo ugeni tulikuwa tunauhitaji sisi.
Mkuu. Huo ugeni siwezi nikautoa mkuu. Nampenda sana mdogo wangu mkuu.
Haujui kama unaweza ukarudi kwenye hali yako ya awali ya umaskini.
Mkuu. Kuna jambo lingine la kubadilisha kwamba eti nibadilishie nani kafara nyingine mkuu, niko tayari, lakini kuhusu mdogo wangu mkuu siwezi kumtoa kafara mdogo wangu.
Eti Noel,
Naam mkuu.
hivi ni sawa tuweze kubadilisha damu ambayo inahitajika kubadilisha damu?
Inatakiwa atoe hiyo kafara, maana sisi ndugu zetu mbona tumewatoa.
Na wewe Karamba unasemaje?
Hapana mkuu, sina la kusema, bali atoe hiyo hiyo kafara aliyoambiwa hiyo hiyo ndio anatakiwa atoe hiyo hiyo mkuu.
Tunahitaji sana hiyo damu. Tofauti na hapo hatutakuelewa. Fanya ufanyavyo ili mradi tupate damu ya mdogo wako ili uendelee kumiliki hizo mali. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Shem, mimi nakupenda jamani, nielewe lakini.
Shem, nakuheshimu. Sitaki tuvunjane heshima.
Amna Shem, nielewe, nakuomba Shem.
Wewe ni mke wa mtu. Wewe ni mke wa blaza zangu ujue nakuheshimu. Kwa naomba tusivunjane heshima. Sijakana mimi blaza, mimi ni mbaya.
Unitunzie
Amna, haina shida, hata jua nakuomba. Nakuomba hata jua, please.
hujui kuzila umezila mazima.
Nakuomba shemeji yangu.
Unaona sawa sawa, maana unajua sawa sawa, unajua ni shazama mazima. Yani baby, baby,
Nimemkosa jamani, sasa mimi nitafanyaje? Ila nitampata tu.